Bado lipo tumaini. Maana yake tumaini ni matarajio mema. Tumaini maana yake ni matarajio. Yaani mtu anatarajia jambo fulani kwa Mungu amtendee yale yaliyo mema. Kwa unapoulizwa tumaini maana yake nini, basi maana yake ni matarajio ya kuona vitu vipya au mambo yaliyo mema katikati ya maisha yako. Haleluya. Tuangalie Ayubu 14 mstari ule wa 7. Ayubu 14 mstari ule wa 7. Mmoja anaweza kusoma.
14 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Nayo inasema ni mpya kila siku.
Ni mpya kila siku.
Ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumainia yeye.
Hapa tunaona kwamba Ayubu anasema maana kuna tumaini kwa mti uliyekatwa kuchipua tena. Lipo tumaini kwa mti uliyekatwa kuchipua tena. Haleluya. Lipo tumaini kwa mti uliyekatwa kuchipua tena. Tumesema neno tumaini, bado lipo tumaini, manake ni matarajio ya yale mema ambayo unataka Mungu akutendee. Kwa hiyo habari za matumaini, manake mtu anatarajia kuona vitu fulani vizuri, kuona vitu fulani vinainuka, vilivyokufa vinainuka. Manake kuna kuwa na matarajio. Unatarajia nini juu ya Mungu wako? Manake tuko hapa tunamtumainia Mungu. Na mwingine anaweza akawa anamtumainia Mungu, na mwingine akawa anatumainia vitu vingine. Anawatumainia waganga wa kienyeji, anatumainia watu, anawatumainia vitu, sanamu, anatumainia hivyo kwamba ndivyo vinavyomsaidia. Lakini mtu aliyeokoka, manake anayemtumainia ni Mungu peke yake. Haleluya. Hata kama kuna kitu kinapita, kuna jaribu linapita, anaendelea kumtumainia Mungu. Anasema bado liko tumaini kwa Mungu. Haleluya. Pige Yesu makofi na vigelegele. Mwambie jirani yako kwamba bado lipo tumaini kwa Bwana. Haleluya. Kuna wakati unajikuta unakata tamaa. Kuna wakati unakuta kama Mungu haonekani. Kuna wakati unaona unaomba hakuna majibu. Lakini wewe jisemee moyoni kwamba bado lipo tumaini kwa Mungu. Bado lipo tumaini kwa Mungu. Kuna watu utajikuta hata anaugusa anakosa tumaini na mgonjwa wake. Yule mgonjwa anaona kama ni mgonjwa wa kufa, hawezi kuishi tena, hawezi kupona tena. Anaona kama huyu mgonjwa uhai hapa anakwisha. Lakini kama unaugusa, manake natakiwa wewe unayeugusa umpe tumaini mgonjwa ya kwamba bado liko tumaini tena la kuendelea kuishi. Haleluya. Bado lipo tumaini la kuendelea kuishi. Unamwambia hautakufa bali utapona. Lakini ukikutana na mtu ambaye hajui kuachilia tumaini kwa mtu, hajui kumpa mtu tumaini, anaye Fika mahali amevunjika moyo, naweza kukuta mgonjwa anakufa, kumbe haikutakiwa afe. Anakufa kwa sababu yule anayemuuguza hampi matumaini mgonjwa, na anakuwa mkali kwa mgonjwa. Kuna watu wanapouguza anakuwa mkali kwa mgonjwa, anaona mgonjwa kama anasumbua, anaona kama huyu ni msumbufu. Akisema nataka hichi, nataka hichi, wagonjwa wanafika mahali wanadeka, unafika, anarudi kama mtoto. Kwa anaomba hiki, hata utamletea atasema hichi ni siri. Utaenda tena ukatafuta mtori, anakuja unampa, anasema siri. Kwa unajikuta kama anasumbua vile mgonjwa. Kwa kama unayeugusa huna ile hali ya kumpa matumaini mgonjwa, anaweza akafa. Lakini ukiwa na neno la matumaini kwa mgonjwa, ni rahisi sana yule mgonjwa kupona. Haleluya. Na kitu kinachowaua wagonjwa ni mawazo. Utakuta anawaza kufa muda wote. Anajua huu ugonjwa ndo unaondoka hivi, mimi si wa kuishi tena, mimi ndo kwa heri. Sasa kama yuko hivyo anawaza hivyo, afu amekutana na mtu anayemgusa, anamwambia hata babu huu ugonjwa alikufa, aliumwa akafa, hata bibi yetu alikufa huu ugonjwa, hata shangazi alikufa huu ugonjwa, na wewe naona ndo unaondoka hivyo. Kwa huyo mtu atakuwa anamsababishia mgonjwa kuumwa zaidi, hali yake kuwa sio nzuri. Haleluya. Hata dokta anapofika mahali anamtibu mgonjwa, cha kwanza anampa matumaini mgonjwa kwamba kwa ugonjwa huu utapona, pamoja na wewe tutakutibu utapona. Hata kama haoni kupona, anampa matumaini ya kusema huu ugonjwa utapona. Haleluya. Haleluya. Kwa nini anampa hayo matumaini? Anafuta yale mawazo yaliyopo ndani yake kwamba kuna nafasi nyingine tena ya kuishi tena, kuna muda mwingine tena wa kuishi tena. Kuna mtu hata anaweza kawa amefiwa, anaona kama kuishi ndo basi, kwamba matumaini ndo basi, Mungu hayupo tena. Nataka nikwambie siku ya leo, nimekuja kukukumbusha kwamba hata kama unapitia chochote, bado lipo tumaini. Ukiweka tumaini tu kwa Mungu, wewe bado una nafasi ya kuishi. Hata kama unakuta kupitia majaribu mbalimbali, wewe sema pamoja na hili jaribu, lakini bado lipo tumaini kwa huyu Mungu aliyeniweka, huyu Mungu aliyeniumba. Unamwambia bado na kutumainia wewe Mungu. Hata kama unapita kwenye jaribu, unapita kwenye moto, unasema bado Mungu yupo, niko naye na siwezi kumwacha kwa sababu ya hili. Haleluya. Kuna watu wanaenda, unakuta dokta anamwambia shida ila naona kama haiwezekani kupona, lakini anavyomuona mtu alivyokaa kiimani, anamuuliza wewe unasali? Asema nasali. Kama unasali, endelea kusali sana. Yaani kama unamwabudu Mungu, endelea kuabudu sana. Kwa nini? Kwa sababu anaweza kawa alipima vipimo vyake, anaona huyu mtu sio wa kupona. Lakini kadiri anavyomtumainia Mungu, anavyomuomba Mungu, anafika mahali anakuta lile tatizo halipo tena. Anasema kweli wewe unasali, kweli wewe una Mungu. Kama hiki nilichokiona nakuta kimeyeyuka, nakuta hakipo tena, basi kama unasali, sali sana. Dokta anampa nguvu tena yule mtu ya kuendelea kumtumainia Mungu zaidi, kwamba tatizo sio shida, tatizo ni kumtumainia Mungu peke yake. Haleluya. Ndio maana Ayubu tunaona kwamba alipitia sana. Sasa hapa nasema kuna tumaini kwa mti uliyekatwa kuchipua tena. Haleluya. Kwa hiyo Ayubu ameweka tumaini kwa Mungu kwamba pamoja na haya, pamoja na hili, pamoja na kupoteza familia yangu, pamoja na kupoteza mali, lakini bado liko tumaini kwa Bwana. Mali ni kitu gani? Kama mali ni Mungu anayenipa, anasema bado liko tumaini kwa Mungu aliye hai, aliyeniweka hapa, ndiye ninayomtumainia. Nitapoteza vyote, lakini Mungu tena atanipa. Maadamu tu mimi namtumainia Mungu aliye hai. Pige Yesu makofi na vigelegele. Mwambie bado liko tumaini kwa Bwana. Hata kama unaona unalala na njaa, wewe sema nitalala na njaa leo, lakini kesho nitakula. Hata kama leo unaona huna, sema kesho nitapata. Bado lipo tumaini. Mungu hajaniacha. Mwanadamu anaweza akakuacha, lakini Mungu asikuache. Haleluya. Kwa Ayubu anafika mara anasema lipo tumaini kwa mti uliyekatwa kuchipua tena. Haleluya. Kuna mtu anakata tamaa. Kuna mtu haoni majibu kwa Mungu. Kuna mtu haoni chochote, haoni mpenyo wa Mungu. Kuna mtu anakuja hata kanisani anajikuta kama anakuja tu kusindikiza tu. Lakini kwambie, weka tumaini kwa Bwana. Mtumainie Mungu kwa Bwana. Haleluya. Mtumainie Mungu. Usitumainie vitu vingine. Usitumainie watu. Mtumainie Mungu pekee ambaye atakusaidia katikati ya maisha yako. Haleluya. Tumesoma ile Maombolezo, anasema nalikumbuka hili rohoni mwangu, kwa sababu hiyo ninamtumainia Mungu. Kwa sababu hiyo namtumainia nani? Mungu. Haleluya. Lakini ile Warumi, tusome tena ile Warumi. Jambo hilo lingine tuone. Warumi 15:13.
Awajaze nyinyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kwa kuwa na tumaini, na katika nguvu za rohoni za Roho Mtakatifu.
Awajaze furaha yote na amani katika kumwamini. Mtu ambaye hana tumaini ajazwe tena tumaini. Tumaini linaweza likarudi kwa kupitia watu, kwa mtu ambaye hana matumaini. Mtu ambaye hana matumaini, na dalili zake tutazipata pale chini. Dalili za mtu unajua huyu hana matumaini na Mungu wake, amepoteza matumaini. Tutaziona dalili pale chache, sio nyingi sana, ni chache tu pale tutaziona. Lakini tumalizie tena Zaburi ya 42 ile 5.
Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
Kwa nini kusononeka nafsi yangu? Umtumainie Mungu, maana nitakuja kumsifu tena. Anajisemea yeye mwenyewe Daudi, kwa nini kusononeka nafsi yangu? Umtumainie Bwana. Ya kuna mtu utakuta amepoteza tumaini, anaamua kujisemesha. Sasa huyu amepoteza tumaini, anaisemesha lile nafsi yake, anaona inasononeka. Haleluya. Nafsi yake ina huzuni, nafsi yake inasononeka. Anasema, nafsi yangu kwa nini kusononeka? Kwa nini kusononeka?
Kwa Daudi anajisemea yeye mwenyewe. Haleluya. Anajisemea mwenyewe juu ya nafsi. Yaani unajua unapotembea nafsi inasema. Nafsi utajua hapa nina amani, hapa sina amani. Na kuna vitu vinavyosababisha nisiwe na amani. Haleluya. Unatembea unajikuta nafsi inaongea. Ana huzuni. Hata ukisema tucheze hawezi kucheza. Ile nafsi haiwezi kucheza. Haina furaha na Bwana. Hatuseme tusifu, hawezi kusifu. Kwa sababu ile nafsi inasononeka ndani, ina huzuni ndani. Haleluya. Kwa hizo pia ni dalili mojawapo. Mtu ambaye amepoteza tumaini, dalili yake utajikuta kusononeka, anakuwa hana raha, anakuwa na mawazo sana, hawezi kufurahi. Huyu mtu unajua kabisa huyu amepoteza kitu kinachoitwa matumaini. Haleluya. Kwa hizo ni dalili. Tunaishi na jamii mitaani huko, tunaishi na familia, lakini utajua huyu mtoto kapoteza matumaini. Dalili zake tutaziona hapo. Dalili ya kwanza ni hiyo, mtu anafika mahali anasononeka, hana furaha, ana huzuni, haongei ongei, amekaa kimya. Hata ukimsemesha hawezi kusema, haongei ongei, hakai na makundi. Hizo ni dalili za mtu ambaye amepoteza tumaini. Haleluya. Amepoteza tumaini. Anakuwa mtu aliyepoteza tumaini, dalili zake utamuona pale ambapo anakuwa anajitenga na watu, anakuwa anakaa peke yake, hachangamani na watu. Unajua huyu kuna kitu ndani ya moyo wake kinamtesa, hayuko sawa. Ndio maana hata kama unamfahamu mtu kwamba huyu sio hawagi hivi, siku ambapo nakuta hafanyi vile vitu anavyofanyaga, unaweza we uko sawa leo? Unaweza kumuuliza vipi, uko sawa? Mbona kama hauko sawa? Ya, bila shaka we unaumwa, ni kama hauko sawa. Mpaka unamuuliza hivyo, manake kuna dalili ambazo umemuona kwamba huyu kuna kitu kinamtesa ndani, hayuko sawa, amekosa amani. Kwa dalili hizo za mtu aliyepoteza tumaini, anakosa amani. Tumesema anakuwa mtu anayejitenga na watu, anakuwa ni mtu ambaye haongei, anakuwa ni mtu ambaye anajichukia mwenyewe, alafu anachukia na wengine. Na huyu mtu hapendi hata kusikia habari za Mungu, hata kusoma Biblia hawezi. Mtu aliyepoteza tumaini, dalili zake ni hizo hapo. Anaona kwamba haiwezekani tena. Aliyopoteza tumaini anaona kwamba haiwezekani tena.
Manake kama ni ugonjwa, anaona kabisa kwamba hapa siponi tena, mimi nitakufa tu. Amepoteza tumaini. Haleluya. Kwa hizo ni dalili za mtu ambaye amepoteza matumaini. Haendi kwa ibada, hawezi kuomba tena. Mtu aliyepoteza matumaini hawezi kuomba tena, hawezi kuingia nyumbani mwa Bwana kumwabudu tena, manake amekata tamaa, haoni matarajio tena. Haleluya. Anaona Mungu hayupo. Ninaongelea habari za dalili za mtu aliyepoteza tumaini au aliyekata tamaa, aliyekosa tumaini. Tusome Ayubu 17:15. Huyu amepoteza tumaini, haoni tena tumaini. Ni Ayubu huyo huyo amepoteza tumaini, haoni tena tumaini.
Basi tumaini langu li wapi?
Basi tumaini langu liko wapi? Anajiuliza.
Na tumaini langu ni nani atakayeliona?
Haoni tena tumaini kwa Bwana, haoni tena msaada kwa Mungu. Anasema tumaini langu liko wapi? Liko wapi? Manake mara ya kwanza alikuwa na matumaini na Mungu, alikuwa anamtumainia Mungu. Sasa baadaye, baada ya kupitia majaribu, akapitia hiki na hiki, anakuja kuona matumaini yamepotea. Anajiuliza, basi tumaini langu liko wapi sasa? Kama si kwa Bwana, nimtumainie nani? Na huyu huyu ndiye anayesema, nafsi yangu, kwa nini unasononeka? Tunajua mtu akifiwa anavyokuwa anapoteza matumaini, hasa amefiwa na mtu aliyekuwa anamtegemea sana kwenye familia. Waliofiwa wako hapa. Anavyokuwa anapoteza matumaini, anavyokuwa anasononeka ndani ya nafsi yake, nafsi yake inavyosononeka, wataenda watu watamtia moyo, watamfariji, wanampa tena matumaini kwamba nyamaza, usilie, bado Mungu hajakuacha wewe, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Yesu atakufunga mkanda. Yesu awe faraja yako. Wanampa maneno ya matumaini kwamba kuondoka na huyo ndugu yako sio kwamba hauwezi kuishi, hasa ukimtumainia Mungu utaendelea kuishi. Haleluya. Wanampa matumaini mtu aliyefiwa ili aendelee tena. Kwa dalili tunaona kwamba za mtu aliyepoteza tumaini anakuwa hawezi kufurahi, anakuwa ni mtu wa huzuni na ni mtu ambaye anajitenga na watu.
Hawezi, anakata kabisa tamaa, hawezi kwenda kwa ibada tena, amepoteza tumaini. Manake akipoteza tumaini anaonekana kwamba anajua kabisa Mungu hayupo tena. Kupitia ile changamoto anayopitia anaona Mungu hayupo tena, anaona tu ile shida, hamuoni Mungu tena. Haleluya! Ndio maana Daudi anasema bado lipo tumaini kwa mti uliyekatwa kuchipua tena. Kuna mtu mmoja alikuwa pale Ikonda, simfahamu hanifahamu, ila mtu tu ameniunganisha kwa simu, akasema naumwa sana, hata ndugu zake wamemzila, amebaki na dada yake tu, alikuwa wa kiume. Wakati anaugua yuko pale, wakauza na mashamba, wakasema huyu mtu sio wa kupona tena. Na alijiingiza tu kwa waganga wa kienyeji, akaenda kutega, na chanzo chake ilikuwa nguo wameiba nje. Walipochukua nguo, akasema sasa nyewe mtanikoma, ngoja niende kwa mganga wa kienyeji nikatege. Akaenda kutega tego. Lile tego sasa si alifanyeje, likageuka sasa likaanza kuja kwake mwenyewe. Aliumwa akakata tamaa kabisa kwamba yeye si wa kupona tena. Lakini aliponiunganisha yule dada yake kwa simu, sikuanza naye kuomba moja kwa moja, nilianza kumjengea mazingira ya kumrudisha kwanza fahamu zake za kufa, nikaanza kuzifuta kwanza. Nikasema kuanzia sasa usiwa unaanza kufa, waanza kupona. Sasa hivi inawezekana? Nikasema kwa Mungu inawezekana. Haijalishi umekosea makosa mangapi, wewe weka tumaini kwa Mungu. Anza kusema mimi sifi kuanzia sasa. Mwambie Bwana asante. Na kama unaona kuna vitu ambavyo vinakutoa uweponi wa Mungu, kuna matumaini yanapotea, mwambie yeye, nafsi yangu kwa nini kusononeka? Mwambie niko hapa Mungu, mwambie niko hapa Mungu, mwambie nipe furaha, mwambie achilia furaha ndani ya maisha yangu, ndani ya nafsi yangu, achilia furaha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa uweza mamlaka na damu yako. Ee Yesu, ninakataa ile roho ya huzuni kwa jina la Yesu Kristo, kwa uweza mamlaka na damu yako ya mwana kondoo pekee mwenye nguvu, pekee mwenye uwezo na mamlaka jemla, kwa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo mamlaka na nguvu zako na uwezo mamlaka Yesu pekee, bado liko tumaini. Tunakutumainia Mungu wetu, tunakutumia Mungu wetu, tunakuishia wewe tu katika jina la Yesu Kristo, kwa uwezo na mamlaka jemla na damu yako pekee mwenye nguvu na uwezo wako na mamlaka jemla, Mungu ishie milele, Mungu pekee mwenye uwezo, Eli Kibwarishada, katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye anapoteza matumaini, anakata tamaa, inua tena kwa jina la Yesu, mwinue tena Bwana, inua tena imani yake, inua tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo na mamlaka jemla, kwa damu yako ya mwana kondoo, Mungu mwenye uwezo na mamlaka Yesu, katika jina la Yesu Kristo hai, kwa uwezo mamlaka na damu yako, katika jina la Yesu Kristo hai. Kuna mtu anataka niombe naye, Amepoteza tumaini kwa Bwana. Unaweza ukasogea hapa mbele, tuombe na wewe. Na una shida yote, unaweza ukapita hapa mbele, tuombe na wewe. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie Bwana, mimi nipungue, mimi nipungue. Uko hapo umekosa matumaini, wewe uonge. Unaweza ukasogea mbele hapa tuombe. Mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke, uongezeke Yesu, yeah, uongezeke sana. Mimi Bwana, mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke, uongezeke Yesu, yeah, uongezeke sana. Mimi Bwana, mimi nipungue, ye wewe uongezeke. Yesu nguvu, nyosha mkono kwa hiyo mama. Mungu akaendelee kuachilia matumaini, roho ya kukata tamaa, roho ya huzuni. Daudi anasema, e nafsi yangu, kwa nini kusononeka sasa? Matumaini yako yako wapi? Tumaini lako liko wapi? Yes, nguvu na uweza, mamlaka jemedari, kwa jina la Yesu, achilia nguvu tena. Mungu pekee mwenye uwezo, mamlaka, moto wa Roho Mtakatifu, uweza wako, mamlaka yako, enzi yako, kwa jina la Yesu Kristo hai. Yale matumaini Bwana, pamoja na majaribu, pamoja na dhoruba, pamoja na kila kitu anachopitia, Yesu mwenye uweza na mamlaka jemla, lakini bado wewe Mungu upo pamoja naye, hujamwacha, hujamwacha Mungu, hujamwacha pekee. Yesu pekee umembakishia uzima. Nami Bwana, katika jina la Yesu, mpe tumaini tena kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu, amani ya moyo wake, amani ya moyo wake, kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa uweza na mamlaka ya jemla, kwa damu yako ya pekee, Mungu mwenye uweza, ile haja ya moyo wake Bwana katimize, Bwana katimize, Bwana katimize yale ambayo Bwana anatamani mtendee, Bwana katimize kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya ndiyo maombi yetu katika jina la Yesu, kwenye madhabahu yako mahali hapa Bwana, tenda jambo jipya katika jina la Yesu. Umesema liko tumaini kwa mtu aliyekatwa kuchipua tena, kuchipua tena, vikachipushe vilivyokufa vikainuke, vilivyozikwa vikafufuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, vilivyofika kwa jina la Yesu vikainuke tena. Moto wa Roho Mtakatifu, ile nguvu ya Bwana inamsaidia tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amani ya moyo wake ikarejee tena kwa jina la Yesu. Furaha ndani ya moyo wake Bwana akampe kicheko. Yesu kampe kicheko, Yesu kampe kicheko, Yesu kampe kicheko kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa uweza na mamlaka ya jemla, kwa damu yako ya pekee katika jina la Yesu Kristo hai. Yesu pekee, achilia amani ndani ya maisha yake Bwana akamtendee sawa sawa na machozi yake anayetoa. Yesu mwenye nguvu, futa machozi Baba, achilia kicheko. Mungu akufurahie kuanzia sasa, akakufurahie, akakufurahie. Na tabiria nguvu yako Natabiria uwezesho, natabiria amani, natabiria furaha ndani ya moyo wake kwa jina la Yesu Kristo hai. Vilivyofunga maisha yake vinaachia, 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 vinaachia kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo hai, kwa uweza na mamlaka jemda katika jina la Yesu Kristo hai. Vinaachia, vinaachia kwa moto wa Roho Mtakatifu. Waliofunga kamba na katakata, kila kamba, kila kamba, kila kamba, kila kamba, kila kamba wamefunga tumbo lake kwa jina la Yesu linafunguka, uzao wake unafunguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya uharibifu toka kwa jina la Yesu. Moto kwenye kitovu, moto kwenye tumbo, moto kwenye kifua, moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa uwezo na mamlaka ya jina na damu yako ya pekee katika jina la Yesu. Bwana akamtendee sawa sawa na imani yake kwa jina la Yesu Kristo hai. Yesu, nguvu na uweza na mamlaka ya jina.